Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependelea siku ya leo tujifunze vipi tunavyoweza kaa na mwanamke mmoja na wanaume wa kisasa, sana sana upande wa Waislamu. Kuna wale wanaosema wanaoa mwanamke zaidi ya mmoja, wawili, kulingana na surati Nisa ambayo imesema kusimulia, oeni mnaowapenda mmoja, wawili, watatu au wanne. Kwa saa hizi hakuna anayeoa mke zama hizi kwa sababu ya kufata kanuni za Qur'ani. Kila anayeoa huoa juu ya matakwa yake, na kila anayeoa mwanamke huoa kwa sababu za tabia za yule, labda huenda mke anayeishi naye huenda hamuheshimu, hafanyi vile inatakikana. Unapomuuliza mwanaume ni kwa nini unapooa mke zaidi ya mmoja, atakuelezea sababu zake. Kwa sababu inayonifanya nioe mwanamke wa pili ni mke wa kwanza huenda hanistiri, hanisikizi, haniheshimu. Lakini ndugu mpenzi unayenisikiza, kwa hakika mwanamke ni Mungu ameumba kizazi kimoja. Hakuna vile utajidanganya utaongeza mke juu ya mke mwingine kwa sababu ya tabia za mwanamke mwingine haziafati au hatendi. Tabia ya mtu ni ya mtu. Na mimi kwa maono yangu au kupendelea, ningelight heli mtu kuliko uongezee mke mwingine kwa sababu ya matendo yake au kwa sababu ya tabia zake. Naonelea kuwa vyema ni heri ukiona mwanadada au mwanamke ulio nayo hakutii, hakusikizi, ni vyema ukampa talaka akaenda salama, akaenda akaangukia yule mwenye wanaweza elewana na yeye katika kimawazo na kifikira. Kwa sababu unaposema kuwa ya kwamba mwanamke hanisikizi, mwanamke hanitii, ukaamua ukaleta mwanamke mwingine aidha wa pili, ningependa kukufahamisha hakuna vile utaleta mwanamke wa pili ukamwongezea pale na ukahudumiwa vile unavyotaka. Ule mwanamke wa kwanza atakapokuja, wa pili atakapokuja ukamuunganisha na ule wa kwanza, usisahau kuwa ya kwamba mwalimu mwenye hizo tabia ni yule yule, na shule lenyewe litakuwa ni ile lile lile, na headmaster mwenyewe atakuwa ni wewe mwenyewe. Mke wa kwanza anapokuwa hakuheshimu na ukaleta mke wa pili, ukimwelezea mke wangu hajui kupika, mke wangu huenda anipasii nguo, mke wangu huenda anifanyii hivi hivi, sasa wewe nimeamua kukuleta kwa sababu ya hiyo na hii na hii ili uweze kunikamilishia. Ule mwanamke ni mjanja na atakupenda kwa sababu ya yale huenda umemwelezea. Akawa mara ya kwanza huenda atakuhurumia na akaingia inbox yako na ukamleta ukamuoa kama mwanamke. Lakini anapokaa kwa muda fulani, itafika wakati mtazoeana, itafika wakati atakuona kuwa kama wa kawaida, itafika wakati hata kama yule yupo kule kwake, yale yule aliyekuwa akutendei, hata pia huyu wa pili bado vile vile atafanya vile hivyo hivyo. Ni kitu gani kitachangia naye pia ajifunze tabia ya ule, afate zile kanuni za ule?
Kwa hakika hata we mwanaume mwenyewe ukigeuka uwe mwanamke ama ukijibadilisha uwe mfano wa mwanamke, hakuna mwanamke mwenye atakubali awe ni mwenye kukung'arisha au awe ni mwenye kukupasia mavazi yako, uwe ni mwenye kuvaa ung'are. Ukishang'ara utoke uende kwa mwenzake, ukifika kule ukamwachie zile mavazi, uenda ukaoga, ukawacha yale mavazi uliovaa uliopasiwa, huenda yalikuwa chafu, na mwishowe ukatoka kwa yule umevaa yale yasiyopaswa, ukarudi nayo kwa yule aliyekupasia. Kile kitu kitamkera, na hule mwanadada ama hule mkeo atachukulia kuwa ya kwamba yeye sio maid. Naye pia vile vile atakuwa na uzoefu na ataanza kujifunza tabia za ule yule yule, akisema vizuri, kama sitapasa ule fulani atapasa, na ule naye hatafanya akijua ati aliongezewa mwingine atafanya hivi. So unakuta inakukalia ngumu. Ukiangalia vizuri katika maandiko inakwambia kama ni kuoa, vile tulipoanza mwanzo, ni mtu unaoa huenda huweza kwa uoe kama unajiweza. Na tena upande mwingine ikasema kama hujiwezi kuoa, oa mwanamke mmoja. Na kama hautaweza kabisa kumstiri mwanamke mmoja, inakwambia huenda labda unaweza kuwa kwenyu, inakwambia basi kama hautaweza kabisa funga mpaka ufikishe nyakati maalumu za kuoa. Lakini sisi na uzinifu wetu, sisi wanaume, utakuta mwanaume na uzinifu wake anaoa ama anachukua anajaza wanawake. Unapomuuliza anasingizia ati mara vitabu inasema, anasingizia ati mara Qur'ani inasema. Ndugu mpenzi unayenisikiza, hakuna kitabu inakuruhusu uoe shida juu ya shida. Hakuna Qur'ani au Uislamu inakuruhusu uongeze shida juu ya shida, mbali inapendelea uongeze raha juu ya raha. Ninachojaribu kumaanisha, mwanaume, Qur'ani imekuruhusu upande huu wa kuongeza mwanamke mwingine kama mke wa kwanza unamstiri, unamtunza jinsi inavyotakikana. Kama mke wa kwanza unampa mahitaji, anatosheka, anaridhika, ndipo imekuweka mkono, imekuruhusu uongeze mke wengine. Na kuongeza mke mwingine ina sababu au imeweka mikakati ya kutosha ambayo sisi tujawahi fata hata mkakati moja wala mbili. Qur'ani inakuruhusu mara ya kwanza kama kuongezea mwanamke wa pili ni kama mke uliye naye azai, kwa sababu ni mwanamke huenda ulimuoa kwa mali yako, huenda unampenda kwa uzuri yake, huenda unampenda kwa mali yake, na ikapatikana hule mwanamke huenda hazai, ikapatikana huyo mwanamke huenda ni tasa na mmekaa naye kwa muda maalumu. Huyo ndio mwanamke ambayo Qur'ani imekuruhusu ukamwongezea mwanamke wa pili mwenye kuzaa. Na tena mtu mwingine anayestahili kuongezea mwanamke ambayo Qur'ani imeweka kanuni ambazo hatufati. Imeruhusu yule ambaye mwenye yuko na mwanamke wa kwanza, anamstiri, anamtunza, anampea mahitaji yote kama mwanamke, anamfanyia ihsani vile inavyostahiliwa, ndipo ikakuruhusu mwanaume ukaongeze mwanamke mwingine kwa sababu ya mali yako. Mali huenda ni nyingi, mali huenda ipo kwa wingi, na huyu huenda vile hapo huenda anaharibu au haribu, lakini bora mali ni mingi. Ndipo Qur'ani imekutuma uende ukatafute mwanamke wa yule mwanamke fukara zaidi, ukaongezee awe ni mwenye kukuja kutumikia hiyo mali.
Mwanamke wa tatu ambaye Qur'ani tena ikakuruhusu kuongezea ni yule mwanamke, huenda uko na mwanamke wa kwanza, lakini huenda katika tendo la ndoa huenda ni mgonjwa, huenda akuridhishi kima kulingana na vile inastahiliwa, huenda saa zingine ni mgonjwa katika siku zake, huenda nyakati ambazo unahitaji yeye ni mgonjwa kila wakati. Kuna wale ambao wanakuwa katika zile siku zao, siku nenda rudi. So kuna watu tofauti kama watu kama hao, na kuna watu ambaye wako na maumbile kama hayo. So hapo ndipo Qur'ani pia inakuruhusu tena ukaongezee mwanamke mwingine. Lakini ukijidanganya kwa wewe ama sasa hivi unakuta mtu unakimbia, unasema mwanamke huyu wa kwanza haniheshimu, mwanamke huyu wa kwanza kabisa hanipikii chakula bora, mwanamke huyu wa kwanza anifanyii hivi. Unapoleta wa pili atakufanyia kwa siku mbili tatu kwa muda kadhaa, lakini bado utakuta naye pia anarudi kule kule. Utakuta umevunja sheria, umefanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu ya kushikilia au kujishikilia ati Qur'ani imesema tufanye hivi na hivi na hivi. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, nashukuru kwa kunisikiza. Na mtu unapofanya kile unachoamua, usiamue kwa sababu, usiongeze shida kwa sababu ya shida, usiongeze tabu kwa sababu ya tabu. Kile unachokifanya kifanye kwa raha zako na uamuzi. Ukifata kama utafata vitabu ni sawa, na kama utafanya kulingana na uamuzi wako yale unayoyafanya, lakini usifanye kwa sababu ya shida ulio nayo. Hiyo ni saa tu na kuongezea shida juu ya shida ingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.